Wanaonyesha kutukomoa. Kwa sababu gani?
Tukomoe vipi?
Wachezaji wangapi wako pale? Kwa nini asingesajili watu wengine mpaka umchukue Chama?
Sasa yule kasajiliwa kwa kutokana na yule mchezaji wa bei kubwa, mchezaji mzuri, ndio maana kaenda kwenye timu nzuri kama Yanga.
Sasa umesikia, yani tukileta kama yani ushindani wa dabi hapo mnatukomoa sisi.
Wewe unamsikia wewe?
Namsikia vizuri tu.
Yaani ana roho ya hivi kinoma ni Chama kuingia pale.
Sio na roho ya hivi. Yani hata kuja kuangalia kiushindani kama sisi tumchukue nani?
Ah, wewe bwana.
Tumchukue Aziz Ki kwenu.
Ehe.
Hivi mnaona kama sisi tumefanya fair kweli?
Ah, angalia wamchukua Aziz Ki hela nayo. Si anafilisika.
Mavi.
Mimi nimekupa mfano, nimekwambia hivi kwa mfano sisi tumchukue Aziz Ki.
Mnauza jengo lile. Ah. Ehe.
Nyinyi mngefurahi? Nyinyi mngefurahi kwa sababu
Unafurahi kwa nini? Kwani kitu gani? Si mchezo tu.
kukomoana. Mchezo gani?
Huu mchezo babu, vitu vinabadilika. Lazima mchezaji atoke huku aende huku kwa ajili ya mabadiliko.
Mchezo kuharibiana timu, kuharibiana timu.
Wewe Ronaldo katoka wapi?
Kuharibiana timu vipi?
Katoka Manchester kaenda Madrid.
Eti.
Mzeni ndo karudi tena Manchester.
Yule katoka
Oya nye.
Hivyo vitu vipo.
yule.
Amnioni au?
Mimi sinamwambia huyu kwamba kwenye michezo kuna vitu lazima
Au Jei. Au nioni au?
Nakuona vipi?
Nimekuja kuchukua hela yangu.
Ah, huyu naye kashaanza huyu.
We nawe unaona kabisa kumekucha rafiki yangu, jua hilo linatuakia.
Vyenyewe mmeleta masiara eh?
Masiala ya nini sasa?
Yaani nasema nimekuja kuchukua hela yangu.
Sasa mapema, tatizo unakuja
Jua linahusiana na hela yangu.
Umesikia?
mapema. Wewe si unaona kabisa sasa hivi muda wa biashara huu.
Umesikia? Umesikia? Huyu anatudai. Inatakiwa tuongee naye kistaarabu, usiongee kama hivyo mwanangu.
Ah, sawa, kwani mimi nimekataa kama anatudai?
Wewe anakuja mapema
Kwani mimi nimekataa?
Hata kama kaja mapema, lakini wewe unatakiwa umueleze lugha ambayo inaweza ikawa
Wewe kweli mwanangu, tulia kwa tulia.
Ah.
Umesikia sasa?
rafiki akatuelewa.
Wewe hapa cha kufanya njoo baadaye. Sasa hivi mzunguko wa hela hujakaa sawa.
Yaani mapema, yaani muda wa kudai sio sasa hivi.
Di, umesikia?
Njoo mida fulani bwana.
Umesikia mama? Baadaye baadaye kidogo, sababu saizi ndo kwanza tumeingia kijiweni.
Kumekucha, yani hapa kwenye.
Tena ndio funga domo lako, unamwongea nani hivyo?
Yei.
Nakudai hela yangu wala unachonga domo lako.
Tulia basi kwanza, tulia basi
Sawa.
Tatizo wewe unashindwa kuongea na watu vizuri wakati wewe
ndugu yangu.
Sawa.
umekopa, alafu bado unaifanya mbabe. Ubabe unatoka wapi sasa wakati umekopa? Umesikia di?
Kwanza supu ipo au imeisha?
Koma. Sasa sikia, nenda zangu sokoni. Nikitoka sokoni napita hapa nikute hela yangu. Sisi tumeelewana?
Sawa. Sawa.
Wewe di usijali. Sawa?
Unafoka.
Hamna, sema wewe unakosea, wewe unakosea.
Wewe kiponza sana. Wewe utakuwa uli tena chakula, usiende naye hivyo sasa.
Namwambia bwana, mbona mimi kuna muda atafuna michanga simwambii bwana, silalamiki bwana, ya kuja kulalamika lalamika.
Sasa umeona? Yaani nyinyi kama mnataka kuuza jengo,
Mnafiki huyu. Wewe lini umetafuna msubiri kwanza? Wewe umetafuna mchanga lini kwenye chakula cha yule?
Asubiri kwa nini?
Lini umetafuna mchanga wewe?
Sasa paka nikwambie wewe hapa.
Huyu naye mbea.
Acha unafiki, umekopa, tulia.
Huyu mbea.
Mwambie kistaarabu dada ili atuelewe, siku nyingine atukopeshe tena.
Ah, yeye mwenyewe inabidi anielewe mimi kwamba sasa hivi sina hela, alafu mimi nina njaa wanangu.
Umesikia je? Nisikilize basi kwanza, sikiliza basi.
Acha hizo.
Mimi naambia kabisa mimi nina njaa hapa nilipo.
Nisikilize mtu kama anatudai, sawa? Unajua kabisa anatudai, tusimpokee. Inabidi tuongee naye taratibu.
Ongea naye kistaarabu, eh.
Sijui umenielewa?
Kesho huyu anakuja kutuponza siku yake, tutakuwa tuna shida alafu dada atatutupa.
Sasa kama sina hela,
Huyu anataka huo ushamba, huo ushamba.
Basi achana, wewe tuendelee bwana, ndo
Umesikia? Nyinyi mlichokifanya ni kutukomoa.
endeleeni na mambo yenu ya mpira.
Sawa, kwa sababu kama mnamchukua Chama, sisi kwa mfano tungemchukua labda nani?
Sema
Nimekwambia ukimchukua Aziz Ki
Nani?
wa sema mmesikia
wanauza jengo.
Jengo la
vizuri.
Unaelewi nini wewe?
nini Aziz Ki ana thamani gani wewe bwege nini? Aziz Ki sikang'aa juzi tu hapa.
Wa wacheni masiala. Kwani nyie mshaishi?
Nani? Hapa mimi kama mimi nimepotezea nina njaa hapa.
Ona unaweza kuishi wakati deni tu hujalipa, unaishi kwa mfumo upi?
Hata kama bwana mimi nina njaa bwana, ni hapa. Wewe hapo hauna akiba yote hapo mwanangu, tufosi hata maandazi na juisi. Na njaa.
Labda Musa kama nayo.
Mimi nimewakuta kijiweni, bado niwaambie nyinyi labda wamepakia hata abiria mmoja mmoja tu unakuja kuniambia mimi. Sasa mimi napata
Abiria wapi? Vyombo vyenyewe watu wanatunyima. Mimi ndo maana nasema mimi nikija kupata mkataba watu tutaona na habaya hapa kijiweni.
tena. Wewe ni usiongee kabisa, ukipataka pikipiki unajua
Mimi nawaambia. Mimi nawaambia kweli tena, kwa sababu hivi umeona mimi nina njaa sasa hivi, hamna mtu anayenijali.
wewe oya huyu
Nina njaa, hamna mtu anayenijali. Basi niachie chombo nikimbize kimbize, mtu anakuwa analeta tamaa.
Wewe acha uchizi, wewe acha uchizi wewe. Kwani nani amemwambia hana njaa? Mimi mwenyewe si nimekwambia nina njaa.
kwanza huyu, umesikia? Joka huyu anatakiwa apate dei wake kila siku, kwa sababu akipewa jombo tu na bosi lazima mzingo bosi kipande
Huyu vipi bwana?
Jamani, jamani, kwema?
apeleki ananyang'anya.
Au ni dewaka tu.
Kwema.
Mko poa?
Ah, poa bwana.
Naona mmetulia ndugu zangu.
Tulia hapa.
Salama eh?
Fresh kabisa.
Sasa hapa bwana, nilikuwa na shida moja. Sijui nani labda yuko vizuri kwenye masuala ya kuchimba chimba.
Chimba nini? Yaani unavyoona hapa wengi mabodaboda.
Ah, ndio, lakini mimi nilikuwa na kasehemu pale, nilikuwa nataka nichimbe kwa ajili ya eneo langu pale, takataka zote ziwekwe sehemu moja.
Sasa kazi gani?
Yaani shimo la taka.
Kuchimba shimo la taka.
Yaani sijasema hivyo, yani nilikuwa nataka shimo tu ambayo hata nyumba nne tano wanaweza kaeka pale, kwa sababu unajua huku gari alipiti
Sasa ndio shimo la taka hilo mzee, elezea vitu, fafanua. Si shimo la taka hilo? Yaani wewe unataka shimo ambalo unaenda kuweka takataka, si ndio?
kama hilo.
Matakataka
Sasa nani umemwona anafanana na mambo hayo? Yaani kuna watu wanakuja kijiweni kuleta nuksi tu.
Yaani we nani hapa? Hemu faza, angalia vizuri nani hapa ulivyoona hapa.
Oa we usinihusishe kwenye shimo. Oa usinihusishe kabisa kwenye shimo.
Ah, si ndo namwambia nani anafanana na shimo au nani anafanana na takataka?
Sifanyi mimi kazi ya ajabu ajabu.
Yani sio lengo, sio ugomvi. Nimesema tu kama kuna mtu ambaye anaweza akafanya hivyo hicho.
Mimi siwezi brother. Mimi
Na hakuna anayeweza. Sasa we nani kabisa umtoe hapa aende akachukue
Blaza, hamna mtu yote ambaye unamjua labda hivi?
Nani bwana utampata hapa wa kuchimba shimo bwana la takataka.
Umesikia kaka? Msamaha.
Huyo umesikia Musa? Anko huyo mwambie kabisa anapokuja hapa kijiweni aje na ishu ya maana.
kwa takataka hilo.
Yaani unapokuja hapa kuja na ishu ya maana kwa sababu wote tuliokaa hapa vijana smart afu boda boda.
Boda boda.
Japo kwa mimi sina chombo nipo hapa nasikilizia. We vipi bwana unakuja eti na mambo ya takataka rafiki yangu?
Hapo watu tuna mastress yetu.
Wewe unashinda kuongea.
Umesikia kaka?
Anko mchane huyo.
Kwani ni shimo kubwa sana?
Mchane.
Sio kubwa, la kawaida tu. Yaani nachotaka mimi takataka za eneo zile zote, kuna nyumba kama 8 hivi.
Eh.
Sasa kule gari
Ah.
Hapa tumekaa tunajadiliana, si hatuna hela mtu
haifiki, takataka zimekuwa nyingi afu watoto wanacheza.
Ah.
Kwa nini tu nipate mtu ambaye anaweza kuchimba. Mimi mwenyewe naweza, ila sasa nina majukumu mengine.
Ah.
Ndio maana nikasema kama kuna mtu anaweza kumpata anayeweza kufanya jambo lolote, achimbe pale, mimi namlipa.
Msaada kidogo upate msaada. Basi sawa, ngoja ni wakabidhi hao chuma wangu pale. Twende zetu.
Sasa hiyo tunaweza tukafanya kwa shilingi ngapi kwanza?
Mimi nakusikiza wewe kama mkubwa, ulikuwa umeenda shilingi ngapi?
Huyo mchane kaka.
Wewe umeenda shilingi ngapi?
Ukweli kabisa, kwa sababu mimi wewe mwenyewe utaenda kuangalia kwanza mifuko yenyewe.
Eh.
Alafu utaangalia yaani ukichimba kwa urefu, yani kwa upana, si kwa urefu, ni wewe utakavyoweza ili takataka zifanye zifukiwe.
Zile nini? Basi sawa,
Unajua mimi pale binafsi mimi nilikuwa nimeanda 20,000.
20,000.
Labda wewe sasa ukienda kuangalia pale ndo utasema labda kama tunaongeza au tunafanyaje, lakini mimi ukweli kabisa 20,000.
Sasa hapa mimi siwezi kusema chochote kwa sababu sijaiona kazi. Kwa hiyo nikiona mazingira ndo nitakwambia kwamba bwana unaweza kuongeza 5,000.
Basi ungewaaga afu twende hivi.
Baridi. Umesikia sasa?
Mkatae, ndio maana nakwambiaje siku nyingine hamna mtu kumkaribisha hapa.
sifanyi mimi. Musa mimi sifanyi.
Mimi watu kama mimi
Mimi sifanyi.
Sawa, sawa.
sifanyi vitu kama hivi.
Sasa umesikia?
Mimi sifanyi.
Yeye. Chuma yangu ile kitoka abiria basi mchukue.
Au vipi?
Mchukue. Mimi naingia kwanza mara moja hivi, huyu kuna kitu naenda kukiangalia pale afu nageuka sasa hivi hapa. Sawa, wewe mteja akija nakuja sasa hivi, nakuja je.
Vitu gani sasa unakwenda kuangalia? Kaka Musa anaenda kuchimba shimo. Anko
Nakuja je.
Wewe ushakataa kaa chini, mwache anko afanye maamuzi yake.
yule naye anapenda kujizalilisha kweli kweli rafiki yangu. Hivi wewe kweli utoke hapa uache vitu vya maana anaenda kwenye mashimo rafiki yangu, tena shimo lenyewe la taka. Hivi unalijua shimo la taka kama swimming?
Yaani sijui watu wanachagua, toka muda ule hamna hata mtu yoyote. Yaani nina njaa hapa mwanangu.
Nishikie kwa mwanangu.
Yaani nina njaa vibaya mno. Nafikiri mimi naweza nikanywa haya si sawa sawa tu na
Ah, nimekwambia tu unishikie, sijakwambia unywe. Unajua kule kidogo.
Yaani kuna watu bana. Sasa wewe watu tunalalamika njaa, wewe unakuja na maji rafiki yangu. Sasa haya maji haya si ndo yanazidi kuumiza tumbo.
Ah, maji nimechukua kunao, sasa unajua kwa sababu kazi yenyewe za nguvu nguvu hizi.
Alafu maji yenyewe ya 100.
Ushaua. Ushaua fresh. Ushaua fresh.
Ah, issue yenyewe ilikuwa issue basi, kawaida tu ya kiume.
Umekula sasa maji?
Sina nawa maji, jasho jingi ndio maana mnanawa. Kwani nakunywa?
Wewe jifute fute alafu sogea huko mwanangu. Huyu mtu kaenda ndio umeenda kufanya mambo ya takataka. Mtu anapenda kujizalilisha kweli.
Atakuwa ananuka eh? Atakuwa ananuka.
Lazima awe ananuka. Sasa kuna takataka ambazo hazinuki bwana. Lazima mtu awe ananuka. Alafu chombo yako yenyewe rafiki yangu ina nuksi vibaya mno.
Inanuka, inanuka.
Haya, nimefika.
Nuksi vibaya mno.
Nataka changu.
Ha?
Sisikilizi A, B, C wala Z. Nataka hela yangu.
Sasa umesikia Shadi?
Tumekwambia baadaye bado.
Wewe, nataka hela yangu.
Baadaye.
Niliwaambia nikitoka sokoni na nikute hela yangu, nataka hela yangu.
Sawa, kwani umeambiwa sisi hatukulipa?
Ah, sasa umesikia? Hapo kata 4,000 yako inabaki 6,000 hapo, si ndio? Sasa leo nataka unichukulie kwanza, unichukulie maji makubwa. Sawa, uniwekee na vindizi ndizi kidogo. Lakini nataka pilau, nyama kavu, usiweke roast, sawa? Eh, nataka
Leo umenifurahisha, nitakuongezea ongezea kidogo.
Nigeria wa kutoa chula aluki. Sio leo chula aluki, nimetoka kufanya kazi za nguvu na njaa kweli kweli. Eh.
Haya nyinyi naomba hela yangu. Mwenzenu keshamaliza, naomba hela yangu.
Sasa umesikia, umeona kwenye hiyo hela piga sahani mbili kama huyu.
Nikie ndizi nyingi kama anko.
Weka ndizi pembeni, pilipili weka kwa huku, chungwa staki.
Nyama.
Sawa bwana, wewe weka tu pilipili, nyama iwe kavu kama huyu.
Hela ipi?
Alafu sisi tutamalizana baadaye.
Unamalizana nani?
Yaani kwenye hiyo hela Kwa mbili, alafu sisi tutakulipa wewe.
Eh.
Yaani achana na huyo.
Sio mbili wewe na wewe, yani ziwe tatu. Mimi wote hapa watatu.
Ziwe tatu. Alafu tutakulipa wewe.
Ah.
Umesikia sasa?
Kwa sababu mimi
Alafu angalia ule wali. Angalia ule wali. Usiniwekee kwenye kile kikontena.
Bwana mwenzenu kaisha sema.
Weka kwenye sahani.
umesikia di? Hela nimekupa mimi, sawa? Nimekupa mimi. Naomba uniletee huduma niliyokuagiza.
Sikiliza.
Mimi kama mimi. Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Wewe hawa wadai hela yako, chukua hela yako. Au hiyo hela yangu haihusiki na mtu. Hela ya kwangu mimi, jasho la kwangu mimi. Wewe sikia.
Anko.
Haya, naomba
Yani
Sitaki shobo, sitaki shobo, sitaki shobo kabisa.
hela yangu. Je, naomba hela yangu. Wewe, naomba hela yangu.
Nisikilize.
kwani anko
Nikusikilize nini? Nataka hela yangu.
Huyu sisi rafiki yetu.
Mimi hainihusu.
Tupe muda tuongee naye. Mbona uko una haraka wewe?
Hayo hayanihusu, nataka hela yangu. Nisema nikitoka sokoni nikute hela yangu, nataka hela yangu.
Yaani umesikia?
Wewe sikia, sitaki cha kusikia na mtu. Shadia, na njaa mimi ndio kufanya kazi ngumu sana.
au
Sawa, basi ngoja nikufanyie chakula nikuletee mpango haraka chakula ili uje ule. Alafu nyinyi nitadili na nyinyi, nataka hela yangu. Je, na Kevo. Je, na Kevo. Utaona wabaya.
Ah, chukua.
Wa
hivi wewe anko, wewe umekuja na hela 20,000 unashindwa kutulipia sisi wanao chakula kwamba baadaye tutakupa hela yako, na ile buku jelo ya jana tunaodaiwa umeshindwa kukava pale pale.
eti kweli jamani? Eti basi yani ile pale ile achana naye.
Lo gani bwana hiyo wewe?
Chukua mbili za leo, tule tu hapa angalau tupate nguvu.
Lo gani hiyo bwana?
Yaani mnavyoongea kama mkosa, yaani mnajiona kama mna haki hivi ya kutaka kipato changu. Nyinyi wapenzi wangu. Yaani mnaongea kabisa mmesimamisha ndevu hivi mnataka mnapigania jasho langu.
Eh? Anadharau.
Eh? Watoto wa kiume hamna hata haya.
Oa.
Mtakuja
Baridi bwana.
Basi baba.
kupoteza ubora mjini hapa.
Basi baba.
Haina noma.
Eh?
Sisi tumekuelewa babu. Wewe paka unatuita si wapenzi wako, sisi tumekuelewa. Yaani unatutukana sisi kisa
Hapo hiyo dharau hiyo
Sio
tupate hela.
hajui.
nakutukana, mimi nawaelekeza watoto wa kiume hawachaguagi kazi. Sawa, kwa mfano mimi hapa, mimi nina chombo pale lakini nimeondoka nimeenda kufanya kazi nyingine kwa sababu gani? Hamna abiria aliyetokea, sasa sinapoteza muda. Haya, tangu nikuachie chuma pale umepakia mtu.
Sisi ndo nuksi zenyewe hizo, umeniachia kishingo upande.
Sasa nilivyoenda mimi nimepata hela nimerudi, si bado naendelea kuendesha pikipiki. Kuna tatizo gani? Nimepoteza nini? Zaidi ya zaidi nimeingiza kwamba hata pikipiki kiniletea 2000, mimi nimepata 20,000 huko. Inakuwa hela nyingi zaidi. Sasa nyinyi mnachagua chagua kazi, mnajifanya masharobaro hapa mjini. Sasa nawaambia hivi, endeleeni kwa hivyo hivyo. Mtaona kama mtadumu na Malinda miaka miwili mitatu hii mbele.
Nini? Nini?
Wapumbavu, naenda kula huko huko.
Nini?
Nini?
Anko Malinda ndo nini?
Hujasikia?
Ndo unatutusi au vipi? Mungu yupo na anasaidia wanyonge.